Watu ndoa
Usinishike.
Hebu tuondoke.
zinawashinda.
Niache. Vipi kuhusu nini?
Hebu tuondoke bwana, wewe chizi.
Chizi mwenyewe. Unasemaje?
Hebu.
Usinishike, niache.
Halo, semeni wewe una hatari waume za watu hao. Nyoo, nyani kasolomkia wewe.
Nakupenda mpenzi.
Hata mimi nakupenda.
Asante.
Nakupenda sana.
Nashukuru kwa hilo. Sema miguu yako michafu.
Si unajua tena miguu ya kazi hiyo. Hapo unanisema ndo.
Sema nini mkeo akusubiri kabla hujatoka, wakati haya ndo majukumu yake.
Wewe utamweza bwana Pili, yule sijui Mnyarwanda, sijui mtu wa Burundi, wala simuelewi. Yeye atakaamke tu asubuhi apige kelele kama mnadiswala. Wewe.
Na anavyoongea yule mke wako, sijui hata unaishi naye vipi.
Hapo niliumia.
Pole. Nakupenda mpenzi.
Umechelewa sana semeni, najua.
Usiseme hivyo. Wakati mimi natamani siku moja mke wako umwache uje unioe.
Yaani umekaa sana Yombo kule. Muda mrefu ungekuwa uko huko. Uko nimeshakuoa.
Sasa mimi anishinde yule. Labda nyie ndo wapelekeshe, lakini mimi hapa simwogopi hata chembe. Mimi mwenyewe moto mkali. Jamani, nini?
Bwana semeni.
Tulia basi, nikuonyeshe mapenzi. Nikuonyeshe utofauti ukiwa kwa mkeo na ukiwa kwangu.
Nayaona. Alafu hivi kungu wako bado yuko hai kweli?
Acha masiara yako. Huyo kungu amekujaje hapa?
Nakuuliza.
Bado yupo.
Kwa bado unaenda kuchukua ujuzi mwenyewe.
Kama kawaida. Si unajua tena. Nini?
Hivi we Tabu. We Tabu. We Tabu. Pumbavu nini? Ninavyoita unisikia udharau. Hivi we Tabu kama jina lako. Hivi una matatizo gani? Kwa hiyo mimi humu ndani nimeolewa na wanaume wawili eh? Wewe ndo mume wangu wa pili, si ndio? Yaani mimi niamke, nifagie uwanja, nisafishe ndani, nioshe vyombo, nisafishe chooni, nifanye kazi zangu zinazohusu mwenyewe, nifanye kazi ya mume wangu. Wewe umekaa tu, una kazi gani ya maana? Unatoa hela kula eh? Unaenda kazini labda unaenda kutafuta. Mimi sio mfanyakazi wako. Sawa eh? Wewe ni mtoto wa kike unatakiwa ujue wajibu wako unapoamka asubuhi. Tafadhali, mimi hapa kazi yangu moja tu, kumshughulikia Jafari Super bas. Sina kazi nyingine. Wewe mshenzi nini wewe? Unapenda kula tu.
Sikiza nikwambie wewe mwanamke. Kazi za humu ndani wewe unatakiwa ufanye. Sio tumekuoa kazi masheti yote nipangie mimi. Unatakiwa ufagie na kuosha vyombo pia. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mapapalila nyingi mwanzo na mwisho leo.
Koma wewe. Kidunyu mkubwa wewe. Wewe unaongea hivyo kama nani? Mimi hapa mama mwenye nyumba. Nina uwezo kuongea lolote. Mpumbavu mkubwa wewe. Ngongo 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 wewe wa mapacha wako? Nionyeshe wa mapacha uliowazaa.
Kuhusu mapacha haitaki wewe kujua. Umeelewa? Makubwa.
Sana.
Sana.
Bibi jinga kaa ufikiri
Bibi jinga ukae ufikiri mali yako inaliwa.
Haya nyie wambea wa kijiji. Wanaume wa wazima, watoto wadogo wavaa Taiwani, kazi ya kuzunguka kwenye miji ya watu kwa umbea. Haniambie hiyo mnamaanisha nini? Maana fumbo mfumbie mjinga mwelevu utambua. Mimi mtu mzima ni. Nishaelewa kila kitu, haniambieni.
Aka. Si hatuna baya na mtu. Hatunaga baya, hatunaga mbambamba, hatunaga kazi mbovu. Tukipata jambo tunamfikishia mwenye jambo, analipokea jambo, anaenda kulifanyia mambo. Hatuna baya, au sio Tabu? Naona umechinja kuku kwa mdomo.
Kariakoo, nyumba 35, mtaa wa 15, kuna nyumba moja akiingia mtu yoyote, mme wa mtu asiyekuwa na mke, mama hatoki abadani.
Asilani.
Afu wewe nitakuzingua sasa hivi. Nitakuzingua. Ongeeni kilichowaleta bwana, msinipotezee muda hapa.
Una kazi nyingi za kufanya. Hii pia kazi unatakiwa uifanye. Kama alivyosema ndugu yangu, nyumba 35 shangingi ilipo, akiingia mume wa mtu asiwe wa mtu, atoke asilani abadani.
Sasa sikilizeni. Nyinyi si ndio wambea? Ndio kazi inayoweka mjini. Mnaishi kwa sababu ya umbea. Sawa eh? Si mnafikisha ujumbe? Si mnasaidia watu? Sasa mimi nawapa zawadi. Naweka hapa, atakayechukua ndo huyo huyo. Nataka mniambie maana hivyo vitu kilichowaleta hapa.
Ala miwili hiyo. Waiona hiyo?
Wewe hapo, wewe umekaa hapo unafagia fagia asubuhi asubuhi, hujui mwenzako kalala wapi. Kuna nyumba moja huko, akiingia mwanaume yoyote hatoki kamwe. Si unanielewa vizuri? Sikia nikutajie vizuri, hebu nisikilize kwa makini. Binti Semeni wa kijiji hiki kama unavyomjua, mmeo yupo kule sasa hivi anapigwa masaji mama.
Ah, sio kweli, sio kwa mume wangu mimi Jafari Super. We.
Aha, niko wapi?
Wewe mikono yako si imekoma nganganga. Hujui kufanya chochote. Wenzako wanaweza kazi hiyo. Kaa hivyo hivyo na utamkosa. Mwehu wewe.
Hehe, mwambieni huyo.
Ah. Kumbe jana ndio maana nimelala peke yangu eh. Kwa hiyo Semeni anajifanyia yeye fundi mamalau. Anajua kushona boksa za wanaume za watu eh. Sasa nitamkomesha. Afu wewe, kumbe wewe unajua mengi mabaya ya kaka yako. Mnafiki mkubwa, muuaji wewe. Yaani Semeni anataka kunifanyia, yaani Semeni mimi anijui vizuri. Naongea na wewe. Wewe, nitakunyoa, nitakutoa roho mimi wewe.
Tena ishi hapo hapo hilo.
Asubuhi.
Zunguko ulimwengu kwa kwanza anakula likazimafagia. Anchosha mimi. Ngoja kwanza nikatie maji yangu.
Asante. Kama umefurahi, hata mimi pia nitakuwa nimefurahi. Maana kwanza wewe urizike, alafu mimi nitafuatia.
Na huenda usiku wa leo nikawa mgeni wako pia.
Uwe. Karibu Jafari, hapa ni nyumbani kwako, hata usio unaogopa. Muda wote ukijisikia unakaribishwa.
Haina shida kwa hiyo. Mambo atakuwa bam bam.
Basi sawa.
Haina shida.
Endeleeni. Kwa hiyo kule nyumbani kwako kuna waka moto ukaamua uhamie nyumba ya pili, si ndio? Na kuuliza wewe, nyumba yako umeiona ya uchungu siku hizi umeamua kwa hivyo. Una akili timamu kweli wewe? Unajitambua kabisa? Kwa hiyo bado unajiona mvulana mtoto sana, unahangaika hangaika na wanawake. Yaani mimi unaniacha nyumbani na lala peke yangu, unakuja kulala huku kwa mwanamke mwingine, una maana gani? Sisi tunakutafuta, sisi tunajua umeenda wapi, kumbe upo huku. Kwa hiyo mimi ningepata matatizo kule ungejuaje? Hivyo unajitambua kweli wewe? Yaani wewe unafanya kazi ya kuhangaika na makahaba kama hawa. Usikahaba tu huyu.
Koma wewe. Tena ukome kabisa dada, uko nyumbani kwangu. Naweza nikakutekeleza mwizi na usinifanye chochote. Sijui unanielewa wewe? Eti wewe kahaba, wewe kahaba shangazi yako mbwa wewe.
Hivi wewe unajiamini nini haswa? Wewe mshenzi, labda tu nikwambie kitu. Wanaume huwajui eh? Wanaume wako hivi, huyo sio kama anakupenda. Anakuchezea kwa sababu unajirahisisha, hujitambui. Wao hao wanaume wana tabia kuambizana. Ndio maana wewe unachukua wanaume za watu kila kona, yani ueleweki. Mwanamke huna heshima, hujitambui. Labda tu nikwambie kitu kingine. Bidhaa ya bei rahisi ndio inapendwa na watu wengi. Hivi wewe wa bei rahisi, hujitambui, huna heshima. Ndio maana wanaume wanakutaka kwa sababu hujitambui. Yaani unajiweka waziwazi. Kahaba, ngubula, wewe hapo.
Kumbe unajua kama sio mume wa mtu asokuwa na mume, watoto wadogo, hiki ndo kisima chao dada.
Unadhani sifa?
Hiki ndo kisima chao na mimi ndo sukari yao. Sijui unanielewa? Yaani ukisikia Semeni fahamu kwamba ni sawa tu na kidonda. Sijui unajua kile kidonda ambacho kimechimbika vizuri tena ni kitamu.
Eti sawa.
Nzi akitua pale kuondoka kwake na kuwa shida. Sasa ndo sawa na mume wako, na sio mumeo tu, wapo wengi ambao wameanza na wengine watafuatia.
Hivi we kahaba, tena kahaba wa kijiji.
Sijui unanielewa? Sasa kama wewe unaona mimi nimekuwa kahaba, nenda kamfunge kamba mumeo alafu mkanye kuja kwangu. Uone kama mimi nitamfuatilia. Kwani wewe unadhani mtoto mdogo huyu? Huyu mtoto mdogo kusema kamshikwa miguu njoo njoo njoo. Kaja mwenyewe kwa akili zake, amejua raha na amani zinapatikana wapi. Huwa kwa mdomo wako wote utakaa na mume.
Kwani mdomo ndio unafanya mapenzi?
Halo.
Pili, pili, pili.
Ala.
Pili, tatizo nini?
Tatizo nini hujui au?
Kikubwa kitu gani ambacho mimi nimekifanya?
Hivyo mzima eh. Kwa hiyo hujui tatizo eh? Unadhani mimi mtoto mdogo sioni hicho mnachokifanya? Najua kila kitu kilichotokea. Alafu ujue na kuheshimu.
Kwani kilichompa? Jaribu, jaribu nikuonyeshe.
Pili,
Jafari, unakoelekea unaniletea matatizo. Nitakuja kumkata mtu shingo, mimi niende jela afu wewe ulizike na nafsi yako. Si ndio unavyotaka?
tuondoke.
Watu ndoa
Usinishike.
Hebu tuondoke.
zinawashinda.
Niache. Vipi kuhusu nini?
Hebu tuondoke bwana, wewe chizi.
Chizi mwenyewe. Unasemaje?
Hebu.
Usinishike mimi.
Halo, semeni wewe una hatari waume za watu hao. Nyoo, nyani kasolomkia wewe. Hey.
Alafu unajua mimi usinichanganye ujue. Mimi nishakufumania afu unaniletea mambo gani? Eh? Twende huko. Tutajua, yaani unajua mimi usinichanganye ujue. Jafari. Jafari unajua nakwambiaje atakuja kufanyia kitu. Wewe mpumbavu usiniendeshe sawa? Afu una matatizo gani labda? Unataka nikupe nini labda? Au nikajua mwanga nijining'inize, mguu juu kichwa chini ndio utanielewa, ndio utajua nachokupa. Unakosa nini kwangu Jafari? Mimi nakupa kila kitu, nakufanyia kila kitu. Bado unaenda kufanya ukahaba sehemu nyingine. Unaenda kuhangaika na lile jimama lile lidada likahaba, ngubula la hapa Kiegea. Unababaika nalo kwa nini? Nifanye nini mpaka unielewe yani wewe Jafari? Hivyo una matatizo gani wewe kaka wewe?
Pili, mimi nahitaji faraja. Sawa. Kama sipati faraja mimi nifanye nini? Ha?
Unasemaje?
Kama gogo.
Unafosi faraja kwangu? Yaani wewe Jafari leo unaongea hivyo? Hivi mimi umeniona miaka mingapi mpaka sasa hivi nipo kwako? Ungekuwa hivyo wewe? Yaani wewe unahangaika na yule kahaba yule au kwa sababu mimi umeniona mwembamba? Nilikuwa mnene, mmenifuja kwenye hii familia mpaka nimekuwa hivi. Sasa leo unaongea nini? Hivi wewe yaani wewe Jafari unanitolea mimi maneno ya kalaa eh? Unanitolea mimi maneno machafu si ndio?
Hivyo wewe wifi. Ukiamka wewe makelele ni makelele tu. Kwa sababu gani? Na wewe kaka, huyu mwanamke anakuendesha eh? Tafikiri kama kakuoa. Hebu kakangu jiongeze bwana. Mwanamke gani huyu? Na huyu kweli ana akili.
We koma. Ishi hapo hapo. Wanapoongea watu wawili mtu na mume wake, kaa funga bakuli lako hilo domo, kaa beseni. Ngongo ngongo ngongo. Wewe hujakuwa bado utayaona haya. Nakwambiaje? Katafute mume uolewe, nimekuchoka. Hata nikijamba uongee, hata tukifanya kitu na bwanangu uongee, yanakuhusu. Ninapomkanya mume wangu wewe kimya, funga zipu. Koma.
Sikiza nikwambie.
Nguruwe wa kisasa wewe.
Anaongea papalila nyingi. Kakangu umlizishi ndio maana anatoka michepuko. Ungekuwa unamlizisha asingetoka michepuko. Angalia masikio yake alivyokaa vibaya vile.
Mimi sina akili. Unamwona mdogo wako wewe, maji mimi chizi.
Hebu sikiliza, kagombana na kaka kule.
Wewe nitakupiga za moto, nitakuzingua. Wewe. Wewe.
Tena ishi hapo hapo.
Hivi una matatizo eh? Wewe unaniambia mimi sina akili. Sina akili ningeshinda nyinyi hapa. Ningekaa na kakako mwaka huu wangapi? Koma msichana, usitaki kufuatilia maisha yangu. Mimi nikigombana na mume wangu kaa kimya, fanya mambo yako, kazi zipo kibao za kufanya. Wewe mshenzi nini? Wewe.
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Nini?
Umeelewa? Kama ugomvi kama sana na mume wako, umekaa kazi umlizishi kakaangu na ndio maana kuolea mke mwingine.
Pumba. Mlizisha wewe sasa. Wewe nitamwaga maji. Nitafanya fujo.